Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Ukisikia ulimwengu wa burudani, basi ni kubaki na Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kufungua taarifa zote. Wenye kiusa anasema ku turn on notification ili uweze kupata kila taarifa tunazoziweka hewani. Lakini mjini Instagram tunapatikana kwa jina lile lile la Hatua TV. Ukitufollow, ukiwa na maoni, ujumbe wowote unaweza kutuachia huko, lakini pia namba zinazopita kwenye interviews tofauti tofauti ni muhimu zaidi kwa sababu inakupa nafasi ya kuchati na mtangazaji, lakini pia wakurugenzi moja kwa moja kupitia namba ya ofisi ya Hatua TV. Maoni yako ni muhimu na tunayathamini. Na leo tunajikita katika ulimwengu wa entertainment zaidi. Tunasema this is December. Watoto mjini wanasema December ni mwaka na ni miezi ambayo kila mwaka watu hufurahia baadhi ya matukio tofauti tofauti. Lakini katika party iliyofanyika Konde Music Worldwide ama Konde Gang, leo wanasherehekea siku kubwa, siku muhimu ya moja kati ya managers wa Konde Gang ambaye huyu nitakupa baadaye story yake kidogo, walikotoka na Harmonize mpaka kufikia pale alipo. Si mwingine ni Baba Mzungu Chopa TZ. Tarehe 5 Disemba miaka kadhaa iliyopita nyuma alizaliwa huyu mwamba. Ukisikia Chopa basi picha inayokujia akilini ni Konde Gang, na ukisikia Konde Gang utasikia Harmonize, Chopa, Jembe ni Jembe, Ibra, Jose wa Mipango, Sam Chaupole, Jabulant na wana wengi ambao wanaunda timu hiyo. Lakini leo ni sehemu ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya manager Chopa TZ. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameonyesha love, tunasema ameshow love kwa meneja wake na kuandika ujumbe huu ambao ndio umenipelekea kuja kukupa story kidogo nyuma iliyopo kati ya Harmonize na Chopa. Kwa nini they are too close right now? Je, hii ujirani wao umeanza lini? Ilikuwaje na nini kilisababisha wawe pamoja? Tuende sambamba. Kwanza naanza na ujumbe ambao ameuandika Harmonize kupitia Insta story yake. Yeye amesema hivi: Happy birthday my brother and manager Chopa. We have come a long way. Inshallah, Mungu akuzidishie more life partner. Kwa lugha adhimu ya Kiswahili alichokiandika hapa anamaanisha hivi: furaha ya siku ya kuzaliwa kaka yangu na meneja wangu Chopa. Tumetoka mbali sana. Inshallah Mungu akuzidishie upendo zaidi na uwe na maisha marefu, partner wangu. Yes, huo ni ujumbe wa Harmonize. Wakati baadaye akaambatanisha na ujumbe unaoonyesha tarehe 25 mwezi wa 12 atakuwa na show Dar es Salaam. Ameandika Dar es Salaam 25 December, Daily December, kwamba hii itakuwa ni December chafu. Anaenda kufanya nini? Anataka afanye vitu gani? Mimi na wewe twende sambamba na usiondoke, karibu na Hatua TV nitakujuza vyote. Lakini leo nawiwa kukufahamisha, kukuelewesha ukaribu wa Harmonize na Chopa TZ ulikuwaje. Imekuwaje hawa watu wamekuwa ni watu wa karibu, marafiki ambao huenda hakuna mtu yeyote anayeweza kuja kuwatenganisha kirahisi, kwa sababu bondi yao si ya leo wala si ya jana. Wamekuwa na bondi kubwa sana since day one. Kwanza kabisa kwa kukujulisha tu, Chopa ni media, ni content creator, tuanzie hapo. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi za kwenye TV na radio stations nyingi sana. Kwa lugha nyepesi, ni miongoni mwa watu ambao walibezi zaidi katika mambo ya media. Kafanya kazi redioni na baadhi ya TV hapa nchini, kapambana akijitafuta kama mtangazaji, kama content creator, lakini vile vile kama event coordinator kupitia radio tofauti tofauti alizokuwa anafanyia kazi. Baada ya kukutana na Harmonize, wakaona yes, tunaweza tukafanya kitu. Kwa kuwa Chopa umeshakuwa na experience ya kucoordinate shows tofauti tofauti, events mbalimbali, tunaweza tukafanya jambo na tukaishi vema.
Ikumbukwe kwamba kuna ukusini ndani yake. So mbali na kuwa ni marafiki, lakini pia asili inaweza ikawa inawabeba zaidi. Wangapi mna asili sawa na mnashindwa kufanya vitu pamoja? So tunakuja kupata jibu lingine kwamba ni love ambayo ilikuwepo kati yao. Upendo baina yao wote wawili ukawapa nguvu zaidi ya kufanya kitu kwa pamoja. Mara tukamwona Chopa anaingia taratibu kama manager kwa Harmonize. Muda ukafika, Harmonize akasema mimi nasimama mwenyewe sasa, nimeshakuwa. Asante Diamond Platnumz kwa hapa nilipofikia, inatosha. Baki na WCB nikasimame na maisha yangu mengine. Acha nikawaonyeshe Watanzania kwamba na mimi leo nimekuwa. Yes, naenda kufanya vitu vyangu binafsi. Acha nijaribu kusupport vipaji vingine. Ndipo Konde Music Worldwide ama Konde Gang ikazaliwa miaka 4 iliyopita nyuma. Sawa, Konde Gang imezaliwa. Mimi kama Harmonize nitasimama mwenyewe? Hapana. Chopa, kaa hapa. Wewe hakikisha unani manage mimi, lakini pia uhusike kwenye mipango mikakati, utayarishaji wa events na mambo kadha wa kadha yanayoendelea Konde Gang. Ndipo manager wa Harmonize lakini na Konde Gang in general akazaliwa mwamba anaitwa Chopa TZ. Tukumbuke kwamba kipindi ambacho Chopa anaungana na Harmonize kuifanya, kuitengeneza, kuisimamisha, kuimarisha Konde Gang, kuna mtu alimwaga mpunga, pesa, akaweka imani kwa Harmonize, na hapa tunamzungumzia Boss Jembe ni Jembe. Aliona kitu ndani ya Harmonize, akakiheshimu, akakithamini, akampa nafasi, akamwambia oya, umenipa proposal, umeniaminisha tunakoenda, mimi nakusapoti, acha safari iende. Na ndiyo maana ukisikia na kuambiwa kwamba familia ya Konde Music Worldwide wiko imara, usisite kuwataja watu hawa katika utatu mtakatifu wao. Tukianza na Chopa, amekuwa loyal kwa Harmonize, lakini Harmonize amekuwa na heshima kwa Chopa vile vile. Kumekuwa na maswali mengi sana huwa yanaibuka katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini hiki kafanya hivi Harmonize? Je, hivi kweli ana management? Mbona kama anajiamulia tu vitu? Ndugu yangu, kuna kupishana kwingi ndani ya Konde Gang, kitu ambacho hamkijui, lakini hakuna kuacha undugu na familia kusambaratika. Si kwamba unapoona wanacheka all the time hawapishani, no. Katika utendaji wa kazi kupishana kupo, ila leo we are celebrating Chopa. Today we are celebrating the life of one among the best managers ever to happen in Tanzania. As we know, moja kati ya muziki ambao unasumbua sana saizi kwa Afrika Mashariki, huwezi kuacha kuitaja Bongo Flava, ladha halisi ya Kitanzania ambayo mamluki wameivamia na kuiharibu, lakini bado ubora na ufundi wa wasanii wetu umezidi kuisimamisha. Hongera Chopa TZ, Mungu akujalie heri katika maisha yako. Msalimie shemeji wa kizungu. Lakini pia usiiache Konde Gang kwa sababu Bongo Flava inakuhitaji, na si kwa Harmonize peke yake, inakuhitaji kutoa mchango wako wa uelewa, ufahamu na ujuzi katika industry hii, hata kwa vijana wengine. Happy birthday Chopa TZ. And this was Hatua TV with you everywhere.